Hakupoteza muda. Yale aliyoyafanya kwa kipindi kirefu pengine angeweza kuyaahirisha, lakini kafanya vizuri na kwa haraka. Mwenyezi Mungu ampokee kwake mbinguni, na sisi tunaomboleza kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu atufariji. Tunatoa pole kwa mama mjane, tunatoa pole kwa familia nzima, tunatoa pole kwa viongozi wa serikali na taifa zima. Mwenyezi Mungu endelee kututia moyo mkuu wa kupokea msiba huu kwa jicho la imani. Tuendelee kusali kwa ajili ya taifa letu, tuendelee kusali kwa marehemu mzee wetu, tuendelee kusali kwa ajili yetu sisi wenyewe. Hakika asema Bwana, sifurahi kifo chake mtu mwovu, aache mwenendo wake mbaya apate kuishi. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tusimame kwa maombi. Ndugu wapendwa, tumwendee Bwana wetu Yesu Kristu ambaye alikufa kwa ajili yetu na ambaye Mungu Baba alimfufua katika wafu. Tumwombee marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli tunayemsindikiza leo katika safari yake ya mwisho, ili Mwenyezi Mungu ampokee kwake mbinguni. E Baba Mungu, tunakuomba,
Wakaribishe marehemu walioaga dunia katika makao ya milele, e Bwana.
tunakuomba utusikie,
Watulize marehemu walioteswa na kuhudhunishwa katika bonde la machozi la hapa duniani, e Bwana.
tunakuomba utusikie,
Wapokee katika makao ya milele marehemu wale wote waliouawa duniani, waliofukuzwa kwao na katika nchi zao na kusahauliwa na ndugu na jamaa zao, e Bwana.
tunakuomba utusikie,
Wakusanye watoto wote walionyimwa maisha duniani kwa kuuawa katika utoaji mimba, e Bwana.
tunakuomba utusikie,
Uamshe ndani yetu sisi tulio bado hai duniani matumaini ya kukaribishwa nawe mbinguni, e Bwana.
tunakuomba utusikie,
Utusaidie kupokea kifo kama sehemu ya maisha yetu, e Bwana.
tunakuomba utusikie. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Na sasa tuketi. Wale ambao wanapenda kutoa matoleo yao, kutoa sadaka yao kwa ajili ya marehemu wafanye hivyo, na baadaye tutasali sala ya mwisho na kuhitimisha ibada yetu na kuendelea na safari kule uwanjani.
Fanya vizuri na kwa haraka. Marehemu rais wetu amejitahidi kuyafanya hayo, kufanya vizuri na kwa haraka. Ni kana kwamba alikuwa anajua kesho yake, hakupoteza muda. Yale aliyoyafanya kwa kipindi kirefu pengine angeweza kuyaahirisha, lakini kafanya vizuri na kwa haraka. Mwenyezi Mungu ampokee kwake mbinguni, na sisi tunaomboleza kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu atufariji. Tunatoa pole kwa mama mjane, tunatoa pole kwa familia nzima, tunatoa pole kwa viongozi wa serikali na taifa zima. Mwenyezi Mungu endelee kututia moyo mkuu wa kupokea msiba huu kwa jicho la imani. Tuendelee kusali kwa ajili ya taifa letu, tuendelee kusali kwa marehemu mzee wetu, tuendelee kusali kwa ajili yetu sisi wenyewe. Hakika asema Bwana, sifurahi kifo chake mtu mwovu, aache mwenendo wake mbaya apate kuishi. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tusimame kwa maombi. Ndugu wapendwa, tumwendee Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu na ambaye Mungu Baba alimfufua katika wafu. Tumwombee marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli tunayemsindikiza leo katika safari yake ya mwisho, ili Mwenyezi Mungu ampokee kwake mbinguni. E Baba Mungu, tunakuomba,
Wakaribishe marehemu walioaga dunia katika makao ya milele, e Bwana.
twakuomba utusikie,
Watulize marehemu walioteswa na kuhudhunishwa katika bonde la machozi la hapa duniani, e Bwana.
twakuomba utusikie,
Wapokee katika makao ya milele marehemu wale wote waliouawa duniani, waliofukuzwa kwao na katika nchi zao na kusahauliwa na ndugu na jamaa zao, e Bwana.
twakuomba utusikie,
Wakusanye watoto wote walionyimwa maisha duniani kwa kuuawa katika utoaji mimba, e Bwana.
twakuomba utusikie,
Uamshe ndani yetu sisi tulio bado hai duniani matumaini ya kukaribishwa nawe mbinguni, e Bwana.
twakuomba utusikie,
Utusaidie kupokea kifo kama sehemu ya maisha yetu, e Bwana.
twakuomba utusikie. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na sasa tuketi. Wale ambao wanapenda kutoa matoleo yao, kutoa sadaka yao kwa ajili ya marehemu wafanye hivyo, na baadaye tutasali sala ya mwisho na kuhitimisha ibada yetu na kuendelea na safari kule uwanjani.
Fanya vizuri na kwa haraka. Marehemu rais wetu amejitahidi kuyafanya hayo, kufanya vizuri na kwa haraka. Ni kana kwamba alikuwa anajua kesho yake, hakupoteza muda. Yale aliyoyafanya kwa kipindi kirefu pengine angeweza kuyaahirisha, lakini kafanya vizuri na kwa haraka. Mwenyezi Mungu ampokee kwake mbinguni, na sisi tunaomboleza kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu atufariji. Tunatoa pole kwa mama mjane, tunatoa pole kwa familia nzima, tunatoa pole kwa viongozi wa serikali na taifa zima. Mwenyezi Mungu endelee kututia moyo mkuu wa kupokea msiba huu kwa jicho la imani. Tuendelee kusali kwa ajili ya taifa letu, tuendelee kusali kwa marehemu mzee wetu, tuendelee kusali kwa ajili yetu sisi wenyewe. Hakika asema Bwana, sifurahi kifo chake mtu mwovu, aache mwenendo wake mbaya apate kuishi. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tusimame kwa maombi. Ndugu wapendwa, tumwendee Bwana wetu Yesu Kristu ambaye alikufa kwa ajili yetu na ambaye Mungu Baba alimfufua katika wafu. Tumwombee marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli tunayemsindikiza leo katika safari yake ya mwisho, ili Mwenyezi Mungu ampokee kwake mbinguni. E Baba Mungu, tunakuomba,
Wakaribishe marehemu walioaga dunia katika makao ya milele, e Bwana.
twakuomba utusikie,
Watulize marehemu walioteswa na kuhudhunishwa katika bonde la machozi la hapa duniani, e Bwana.
twakuomba utusikie,
Wapokee katika makao ya milele marehemu wale wote waliouawa duniani, waliofukuzwa kwao na katika nchi zao na kusahauliwa na ndugu na jamaa zao, e Bwana.
twakuomba utusikie,
Wakusanye watoto wote walionyimwa maisha duniani kwa kuuawa katika utoaji mimba, e Bwana.
twakuomba utusikie,
Uamshe ndani yetu sisi tulio bado hai duniani matumaini ya kukaribishwa nawe mbinguni, e Bwana.
twakuomba utusikie,
Utusaidie kupokea kifo kama sehemu ya maisha yetu, e Bwana.
twakuomba utusikie. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Na sasa tuketi. Wale ambao wanapenda kutoa matoleo yao, kutoa sadaka yao kwa ajili ya marehemu wafanye hivyo, na baadaye tutasali sala ya mwisho na kuhitimisha ibada yetu na kuendelea na safari kule uwanjani.